Katika kupunguza tatizo la uoni na upofu usio wa lazima katika mkoa wa Dodoma, inaelezwa kuwa takribani zaidi ya watu 700 katika kijiji cha Chipanga wilayani Bahi mkoani Dodoma wamepata huduma ya upasuaji wa tatizo la mtoto wa jicho. Tuungane na Fredi Cheti kwa taarifa zaidi.
Huduma hiyo ya upasuaji inatekelezwa na hospitali ya macho ya Mvumi katika mkoa wa Dodoma kwa ufadhili wa shirika la kimataifa la kutoa misaada ya kijamii la Qatar Charity, ambapo hapa mkuu wa idara ya macho kutoka hospitali hiyo Dr. Henry Kirumbi anafafanua.
Ukishakuwa na miaka 60 na kuendelea, ni lazima utapata mtoto wa jicho. Hii inasababishwa na uzee. Maeneo yetu ya kanda ya kati yanafanana: Dodoma, Singida, Tabora, Shinyanga. Na kwa sababu kuna jua kali, ndio inasababisha zaidi watu wengi zaidi waathirike kuwa na mtoto wa jicho.
Mbunge wa jimbo la Bahi Mheshimiwa Kenneth Nolo hapa anaelezea lengo la kufanya hivyo.
Nataka niseme zoezi hili ni muhimu sana. Mnavyoona wengi hapa ni vikongwe, nguvu hawana, lakini na wengine wana nguvu lakini hawaoni. Na ukishakuwa huoni, hata kazi ndogo ndogo huwezi kufanya, si ndivyo? Lakini nyewe, kwa hiyo ukiona utatafuta chakula, ukiona utatafuta nguo, ukiona utafanya kazi, si ndivyo? Kwa hiyo habari ya macho ni jambo muhimu sana kwa binadamu.
Abubakari Rajabu ni afisa mahusiano wa shirika la Qatar Charity katika mikoa ya kanda ya kati. Anaelezea malengo na mikakati ya shirika hilo katika utoaji wa huduma za kijamii.
Kwa kweli strategic zetu zilivyo ni kwamba tunajitahidi kufuata zile statistics data za serikali, yani Wizara ya Afya. Pale tunakuwa tunaona bembi sehemu fulani kuna uhitaji au wanatuita bwana, kama hapa hivi tunaitwa mimi na mbunge Joel mje kufanya, tunaangalia kweli huko kuna mahitaji. Kama huko Dodoma unakuja kweli watu wana mahitaji, tunakuja fanya nini? Tunawatibia. Na lengo letu ni kufikia Tanzania nzima, kila pale ambapo kwenye matatizo ya macho sisi tufike, tufanye nini? Tuwape.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi katika kijiji hicho cha Chipanga wanazungumza mara baada ya kufikiwa na huduma hiyo ya upasuaji wa tatizo la mtoto wa jicho.
Nikikuta huduma kama hii ya kata Shauri, basi nimehudumiwa vizuri sana na wahudumu ambao naupa heko 100% wala sio moja. Na naombea kwa Mungu wapate ujuzi wa hali ya juu atakayoinda.
Kwa kweli mbunge nilimsumbua sana kuhusu matatizo ya macho yangu haya. Hata uongozi wakati mwingine nilikuwa nashindwa. Lakini kwa sasa hivi nimeshaona kabisa na sina wasiwasi wowote. Kwa hiyo nawaomba wananchi wote muitikie wito wa kuja kutengeneza macho. Usiogope. Macho ni tiba nzuri kweli kweli.
Na washukuru Mungu kwa kuwaleta hapa. Mbunge, baba, nakuomba uendelee na moyo huu wa kumpendeza Mungu.
Fredi Cheti, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.